Asante sana Mheshimiwa Mwashetani, naibu rais na viongozi wote na watu wa Lunga Lunga, hamjambo? Bwana asifiwe. Salimiane kwa hewa mpate salamu kutoka kule Kuria. Asanteni sana. Mimi naitwa Mathias Robi, mjumbe wa Kuria West kule Migori County. Na mimi nataka kuambia watu wa Coast huku wote wa Pwani kwamba sisi tumeshaamua. Mnaona nchi vile sasa hivi imeregea, na imeregea kwa sababu mkora ameingilia serikali ya kitaifa. Ama nyinyi huku maisha mnaona iko sawa? Mnaona maisha iko sawa? Si Kenya imeyumba yumba? Kenya imeyumba kwa sababu mtu wa kitendawili ameingilia serikali na ameweka wakora wengi katika serikali, wanapora pesa tu ya kitaifa. Na sisi tumeona wakati wa corona vile walikuwa wanatuambia tunyamaze, hao wanatuibia nchi hii ya Kenya. Na mimi kutoka kule Kuria, Migori, si mnafahamu Migori? Kama watu wa Migori kule wameamua ni William Samoei Ruto, je, nyinyi wa Pwani mnasemaje? Mimi nataka kuambia taifa la Kenya kwamba hii ndoa ya muganga na serikali ya Jubilee tayari imevunjika. Hii ndoa tayari imefanya nini? Na vile imevunjika, tumeona sasa wameanza kusambaratika. Umeona Kalonzo anatembea huku anatafuta ati rais amwendorse. Unaona Mudavadi anatembea huku akiombaomba rais amwendorse. Sisi tumemkubali naibu rais kwa sababu tunaona vile anazunguka nchi ya Kenya akisaidia wananchi. Mahasala ni sisi hao, sio? Na anaye mjali Mungu au anaye mjali binadamu, huyo ndiye anaweza inua taifa letu la Kenya. Kwa hivyo wangapi wanasema tunaungana Kenya yote tumsupport naibu rais ambaye tunajua ni mchapakazi, ndiye aingie 2022 aokoe hii nchi ya Kenya. Tunajua wakati tumeanza 2013 akiwa na Uhuru Kenyatta, kazi ilikuwa inaenda vizuri Kenya. 2017 wakati wameanza vizuri, mwaka wa kwanza serikali ilikuwa inaenda vizuri. Lakini baada huyu mtu mwingine ameingia, tukaona ameleta sasa vita ambayo haisaidii Mkenya. Kwanza yeye mwenyewe ni mchoyo. Asanteni sana, mbarikiwe.